Waandishi, hapa tuko sehemu inaitwa Kirando, na hapa kama mnavyoona shughuli za maisha zinaendelea, wananchi wanaosafiri, lakini pia mnaweza mkaona mizigo inayokwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini unaweza ukaona kule kwamba ni bandari na unaweza ukaona wavuvi wanatoka kwenye shughuli za uvuvi. Kwa hiyo kuna maingiliano makubwa sana baina ya wananchi wa Tanzania na wale wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hivyo nimekuja hapa na meneja wa bandari Ziwa Tanganyika kwa ajili ya kuendelea kutoa wito na kuhamasisha wananchi wa hapa Kirando kwamba hapa hakuna bandari rasmi. Bandari rasmi ambayo inatambulika na serikali ni bandari ya Kipili. Mamlaka ya bandari wamefanya kazi kubwa, imerekebishwa bandari ya Kipili, kuna gati mzuri, kuna kina kirefu, meli ya kila aina inaweza kuweka nanga pale, hata MV Liemba inaweka nanga pale. Kwa hivyo mamlaka bandari imetengeneza barabara ya kisasa pale. Kwa hiyo hakuna haja ya wananchi wanaosafirisha mizigo yao kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutumia eneo hili. Pamoja na kwamba bandari wanaleta mwakilishi wao na watu wa TRA na watu wa halmashauri kukusanya mapato eneo hili, lakini eneo hili si eneo ambalo serikali imeboresha ukilinganisha na Kipili. Kipili serikali imeweka miundombinu yote, na kutoka hapa kwenda Kipili hakuna distance yoyote. Kwa hivyo tuna encourage sana watumie bandari ya Kipili kuliko hapa, kwa sababu hapa kwanza maafisa wetu ni wachache, lakini pia ni maafisa wanaotembelea mara kwa mara. Unaweza ukaona hapo sasa hivi nikiuliza hapa afisa wetu wa TRA yuko wapi? Hayupo. Yuko afisa wa bandari peke yake. Lakini afisa huyu wa bandari anatakiwa ahudumie hapa na ahudumie Kipili. Lakini endapo kama wafanyabiashara wote wangetumia bandari ya Kipili ambayo kuna sehemu ya kuhifadhi mizigo, mnaona mizigo iko nje. Endapo mvua ikinyesha hapa, hawa watu wanapata hasara bila sababu ya msingi, kwa sababu wangeweza kupeleka mizigo yao kwenye bandari ya Kipili, kuna godown. Endapo kunajitokeza changamoto yote, mizigo itahifadhiwa ndani. Lakini hapa serikali haiwezi kuweka bandari rasmi kwa sababu hakuna kina kirefu hapa kinachoweza kukidhi kuweka gati na kuweza meli kubwa kuweza kutia nanga hapa. Kwa hiyo eneo lile la Kipili lina kina kirefu na ndio maana limewekwa gati ambalo linakidhi viwango. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wafanyabiashara wote tutumie gati ile ya Kipili ama bandari ya Kipili, kwa sababu bandari ile kwanza ina usalama, lakini pili maafisa wetu wote wa serikali wako pale. Hapa ni kama temporary, ni kituo kidogo ambacho hakiwezi kukidhi haja ya serikali. Ndio maana serikali tunataka sasa tuondokane na hapa. Hapa tutaacha tu wale wanaosafiri kwenda kijiji cha Mvuna, Mandakerenge, wanaokwenda Kabwe, kwa sababu kuna sehemu hapo wanaokwenda Mkinga, Kalungu, kwa sababu wanaweza kuja kwa viboti vyao vidogo vidogo wakaweza kuondoka. Lakini hasa wanaosafirisha mizigo hapa hakuna kina cha kuweza kuweka meli kubwa ama hata jahazi kubwa. Kwa hiyo inaweza ikasababisha maafa. Ndio maana tunataka wafanyabiashara hawa na hata hawa mawakala wa usafirishaji wanaweza kuzungumza na mamlaka ya bandari, wakaweka utaratibu mzuri, wakatumia bandari ile ya Kipili na wao wakaendelea kufanya kazi za uwakala kama kawaida ili waweze kuendesha maisha yao.
Hawajaweza kuitumia ipasavyo. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba wale ambao wanatumia bandari ambazo sio rasmi, ambazo hazina miundombinu madhubuti kama Ikola, kama Kirando na nyinginezo, ni wakati sasa wa kuanza kutumia bandari hii ya Kipili, kwa sababu mwanzoni tulipokuwa tukizungumza nao changamoto ilikuwa ni namna gani tunafikisha shehena katika bandari hii. Miundombinu ya barabara haikuwa madhubuti na huduma nyingine, lakini kwa kuwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan hii ya awamu ya tano ni sikifu, imeona umuhimu wa kutengeneza hiyo barabara na kuweka miundombinu mingine sawasawa ili wananchi waendelee kutumia bandari hii kwa ufanisi na kuongeza mapato kwa serikali na kwa wao wenyewe. Changamoto ya kuwa na bandari hizi ndogo ndogo ambazo tunashindwa kuzisimamia vizuri kwa sababu kila mtu anaweza akaanzisha peke yake, mamlaka imechukua hatua kubwa kuzipitia bandari zote Na kuzitathmini kulingana na umuhimu wake kiuchumi, umuhimu wake katika jamii, lakini pia swala zima la ulinzi na usalama, kwa sababu maeneo yote haya maji ni mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeshakamilisha uchambuzi ambao utakuja sasa na majawabu kwamba katika zile tulizozipitia zipi zitabaki, zipi zitarasimishwa, zipi zitafutwa, ili zile ambazo zinarasimishwa tuendelee kuzisimamia kwa maslahi mapana ya nchi, kwa kama ambavyo uongozi wa juu utakavyoelekeza. Kwa hizi bandari ambazo sio rasmi kwa mkoa wa Kigoma ziko 45, lakini kwa mkoa wa Katavi ziko 5 na mkoa huu wa Rukwa ziko 46. Na katika mkoa wa Rukwa hii wilaya ya Nkasi ndio ziko nyingi zaidi katika bandari ndogo ndogo ambazo haziko rasmi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa bandari zetu hizi ambazo tayari tumeshaziwekea miundombinu, wananchi waendelee kuzitumia kwa sababu inaleta faida, hata wao watakuwa wanafanya kazi kwa raha. Na maeneo yale ambayo kwa namna moja au nyingine yanatumika pasipo utaratibu, basi waache kutumia, na zile ambazo tutazifikisha katika mahali ya kuzirasimisha, tutazirasimisha kwa sababu tulifanya vikao pamoja na jamii husika katika maeneo yote kuanzia ngazi za mkoa mpaka ngazi za vijiji, na tumeshirikiana. Kwa hiyo yale matokeo ambayo tumeyapata kulingana na umuhimu wa hizo bandari ni shirikishi baina ya mamlaka husika za serikali na wananchi katika maeneo yao husika.